Ni nzuri sana serikali yetu ukipata watu ambao wana hofu ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Mheshimiwa Tulia ana hofu ya Mungu kweli kweli. Sio kwa kupamba kwa sababu yupo, ni kweli tunaona hofu ya Mungu juu yake. Tunajua kabisa wamemaliza bunge sio muda mrefu, wangesema nipumzike Dodoma. Lakini leo amewaheshimu nyinyi. Haleluya.
Sema baba.
Tarehe 17 nilikuwa naendesha event pale Chunya, walimwalika. Lakini Mungu alikuwa na makusudi kwamba afike hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nilikuwa Itua Moravian leo asubuhi. Walikuwa pia wamemwomba, lakini Mungu maombi yenu wana upendo yalifika. Haleluya. Yes. Ametuheshimu. Wanafamilia, kanisa dogo, wana upendo. Ametupenda kwa viwango vya tofauti. Hata mimi mwenyewe kwenye ibada ile nikasema ibada ya pili sitakuwepo. Nahitaji nikampokea mheshimiwa Tulia Ackson niwepo nyumbani. Haleluya. Mara nyingi zinduzi nyingi ametuma wawakilishi. Tumekuwa na mwaka wakina Mwakirebure nikiendesha huduma, lakini anakuwa yupo, lakini leo uso kwa uso tunakutana naye na tunaachilia mafuta ya kitumishi katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nilimwambia ibadani kwamba huyu ni mheshimiwa, ni mtu nyeti sana, ni serikali, na tunajisikia furaha sana mama. Mungu akubariki. Asante kwa kutukumbuka. Asante kwa kutujali. Asante kwa Mungu ambaye anakutumia. Asante hata kwa mama yako aliyekuzaa, mtu mama mzuri kabisa. Haleluya. Amina. Kwa sisi ambao tumetoka Tukuyu tunamjua mama, tunafuatilia, hata ukisikia mtandaoni alivyoongea historia ya mama, tujisikie furaha kabisa. Amina. Mara nyingi watu ambao Mungu anaweka kitu ndani yao wanakuwa kawaida kawaida. Alafu Mungu amempa hata mume mzuri kabisa. Haleluya. Haleluya. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Siku moja pale akamuona, wakati anamtambulisha pale Tukuyu kwenye utamaduni pale, nikamuona, nikajua Handsome amepanda viwango TBS. Amina. Mungu akubariki mama. Mungu aendelee kukumbuka. Na kabla sijaendelea kuwa na maneno mengi, nimejitambulisha. Unajua mara nyingi mimi nafanya kazi zako, unatuma wawakilishi, lakini nyingi nimefanya zaidi ya 5. Haleluya. Wanakutana na mimi. Haleluya, moja kwa moja. Ndio maana nimekutajia hata zile ambazo walikuwa wanakualika zote nilikuwa najua, lakini Mungu alikuwa na makusudi hapa ni nyumbani. Lakini sisi tumemfahamu Tulia ni wa tofauti. Huyu mama amewaunganisha Watanzania kwa namna tofauti sana. Utamaduni ulikuwa umepotea, mama ameurudisha. Asili imerudi kwa viwango vya tofauti. Na kwa sababu mheshimiwa anajitambua, akafanya kitu cha tofauti nyumbani kwanza. Kwa hili Mungu atakukumbuka nyumbani kwanza. Leo Tukuyu inakumbuka kila mwaka panang'ara pale. Panapendeza kila mwaka, ni heshima yako mama. Kwenye mashule umefanya makubwa tunayaona. Mwenye macho ambii tazama, tunaona. Mtu ambaye atasema ni ya kwake ni ya kwake. Sisi tunazungumza kile ambacho tunakiona na tunamuona Mungu anakutumia. Achana na wapiga debe atasema ya kwao, sisi tunajua una hofu ya Mungu. Tumpate wapi mama kama huyu? Na Mungu ametuletea. Haleluya. Na niseme kitu, tuendelee kumwombea mama yake, amuongezee siku. Amuongezee siku. Haleluya. Aone matunda kwa sehemu. Haleluya. Haleluya.
Ajue no kujibatia se atalile mwansasu ngaralile pankete na twate omwana oyo kukura okukura lero akulile ketana lero. Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Amina. Unajua, kamata kamata kamata, watu hawajui. Mwa mnafuatia hata mitandaoni mnajifunza mambo, sio mpaka MC awaambie. Tunapoongea ni vitu vya uhakika. Haleluya. Alafu ukisikia kuna tukio, hebu tembelea. Ukisikia mheshimiwa yupo, pita pale, ni heshima kutia nguvu. Haleluya. Watu hawajuagi. Sisi tulipofika tulijipendekeza kwa watu fulani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakina Ema wamejipendekeza pendekeza kwetu, saizi mafuta yanatembea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama, Mungu akukumbuke. Maneno haya nasema kama mtumishi. Na sasa hivi ninapopita maeneo mengi namsema vizuri Rais Magufuli. Kazi tunaiona. Haleluya. Mama, ukiendesha Mungu pia tunakuona. Uko serious. Uko ndani ya sheria. Haumuonei mtu. Haleluya. Haleluya. Nyinyi ni wakina nani mpaka mama amefika? Ni utukufu kwa Bwana. Nisio na maneno mengi sana. Unajua kwa nini nilikuwa natuliza sana maneno? Na nawatuliza msio kwa MC alikuwa anatukimbiza, anakimbilia kwingine, na heshimu nyumbani. Na nimetulia na niko vizuri na mama Tulia hapa yuko. Amina. Madam, nikulete katibu.
Pata mwaliko wetu, kwanza alisita. Alisema kweli nitaweza kufika kwa sababu nina majukumu mengi. Tukaendelea kukuombea dada. Tulipoendelea kumwombea, alijibu siku moja kwa neno machache tu, sawa. Tukasema lakini kweli atakuja? Wakati huo tukumbuke yuko Dodoma. Juzi jana usiku, nafikiri usiku, akasema nitaacha shughuli zote, kanafasi kale kakupumzika, nitafika nipumzike upendo. Asante mama. Mheshimiwa, hatuna cha kusema cha tofauti. Nafikiri MC amesema tumepata mama wa tofauti. Mbeya tumepata mama wa tofauti, taifa limepata mama wa tofauti. Binafsi ninaweza kusema sijawahi kuona, sijui wenzangu kama mmekwisha kuona. Nimetembea, nimekuwa na viongozi wengi, wengine wanatoka Mbeya, wengine wanatoka Mwanza, wengine wanatoka wapi. Si kwamba amekuja kwa sababu ni mtoto wa Mbeya, hapana, ni kwa sababu ana upendo ndani yake. Amekuja kwa sababu ni rafiki wa kweli. Amekuja kwa sababu Mungu, kama MC alivyosema, yuko ndani yake. Mungu akubariki sana dada, abariki kazi zako, abariki huduma zako zote unazozifanya. Ni ngumu mno, tungekuwa tunaenda kwa umri, dokta ni mdogo sana, haya yasingestahili kwake, lakini kwa sababu tunakwenda kwa hekima na busara aliyokupa Mungu ndani yako, ndio maana umesimama mahali ulipo. Mungu akubariki sana dada. Dokta, tusiseme asante peke yako, tumwambie hata rais wa nchi asante, kwa sababu yawezekana asingetuwekea mama huyu, yawezekana leo tusingemjua wala tusingemfahamu. Tunamshukuru rais wetu Magufuli kwa sababu amechagua right person. Hili taifa kubwa, nenda uendako, hili taifa kubwa. Mama, Mungu akubariki. Ninapenda nikushike mkono. Mungu akubariki sana dada, asante sana. Mimi sijawahi kushikana mkono na naibu spika, lakini ninashika mkono leo kwa naibu spika, ndio maana nimesema ni
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.